Ni wewe peke yako Jehova Shammah. Uketie juu mbinguni, ni wewe peke yako mtakatifu. Sina Mungu mwingine kama wewe Jehova. Sina mfalme wa Israeli. Ni wewe mwanzo tena mwisho, kimbilio la wanyonge, tegemeo letu. Mungu wa mara tena, ni wewe simba la kabila la Yuda, utendaye makuu, utendaye tofauti na mawazo ya mwanadamu. Umesema kwamba Baba, mawazo yetu kwako ni mema, mfalme wa ajabu, mfalme mwenye nguvu na mamlaka. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako Yesu wangu. Mtakatifu uketie mfalme wa Israeli. Haleluya, haleluya, umetukuka Yesu. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Tumekuja Kutakuwa aje, lakini aliyeanzisha anajua mwisho. Yeye anayejua mwisho kabla hata ya mwanzo ako nasi. Ukisoma Isaya mlango wa 45 mstari wa 19 unasema, tazama natengeneza, tayari nimetenda, tayari nimeshafanya, tayari Bwana ametuandalia, tayari Bwana ametengeneza njia, tayari Bwana ametusababishia, Bwana amekutusanya pamoja na kutufunika na mbawa zake na kutufunika na damu yake, ili tukae ushuhuda, tukatoe ushuhuda huko mbele, maana Mungu wetu ni mwaminifu kila wakati. Haijalishi mwanzo utakuwa aje, lakini tazama kwamba anasema, tazama nitakuwa na nyinyi hadi majira yote, vizazi hadi vizazi, yuko nasi. Haijalishi ni wakati gani, haijalishi tunapitia nini, haijalishi ni jambo gani gumu, lakini yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Alitujua hata kabla hatujakuwa katika tumbo la mama zetu, na hata tulipokuwa katika tumbo hizo za mama zetu, tazama, bado alitufahamu zaidi. Anakujua unyonge wako na uwezo ambao uko nao, na ni Mungu ambaye yuko nyuma ya neno lake. Ni Mungu ambaye yuko nyuma ya neno lake, kila alilosema katika maisha yako. Huende kama ukapo unasema mwaka umeanza tena, mwaka jana umeanza na umeisha na hakuna chochote nimepata, mwaka tena tumeanza mwingine tena. Tazama, Bwana anasema kila majira, kila wakati yeye u mwaminifu. Haijalishi ni wakati gani, haijalishi ni changamoto gani, yeye ni mwaminifu. Anajua niingiapo na niondokapo. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Wakati wote umeongea, umeongea, lakini haukuweza kumhusisha Mungu ndani. Ni wakati unamwambia tu Bwana, mwaka umeanza, mwaka jana nimeongea, mwaka jana nimefanya, mwaka jana nimetenda stahili yangu, lakini mwaka huu ninapotenda, wacha nitende ukiwa ndani. Ninapoongea, wacha niongee ukiwa umetawala kinywa changu. Ninapotamka Bwana, wacha nitamka, maana umeyatawala maneno ya kinywa changu. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba maneno Tukitawaliwa na yeye mambo yote yako salama. Tukitawaliwa na yeye vitu vyote viko sambamba. Tukitawaliwa na yeye hakuna kunung'unika. Tukitawaliwa na yeye hatutajiuliza maswali kutaenda aje. Maana yeye aliyeanzisha anamaliza. Yeye aliyekuita ana kusudi na sababu katika maisha yako. Kwa hivyo mwaka tunapoanza mwaka, mwambie tu Bwana, wacha ukawe tu ya miguu yangu. Unaponiongoza hapo ndipo nitakanyaga. Unaponena nitasikia. Unaponiongelesha nasikia. Maana Bwana wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Ikiwa Jumapili ya pili katika huu mwezi na ikiwa Jumapili ya pili kwa mwaka huu, tuna sababu tu ya kuweka mikono yetu pamoja na kumpigia tu Bwana makofi, maana ni yeye amesababisha. Wacha tumpigie Bwana shangwe. Wapi shangwe na vigelegele kwa wale ambao wamefika 2026? Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu. Chukua nafasi hii, salimia watu watatu, watano, salimia kila mtu, msalimie, umjulie hali huu mwaka, msalimie, julia mwenzako afya yake, maana si kawaida. Salimie, msalimie. Wenye walienda nyumbani na wakarudi pia unawakaribisha Nairobi. Salimia mtu, salimia mtu. Karibisha, wakaribishe kwa 2026 Jumapili ya pili. Haleluya. Sifa na utukufu